Hapa ndiyo makao makuu ya mwanafainali wa Confederation Cup mwaka 2022. Hapa ndiyo makao makuu ya timu pekee iliyomfunga 5 Simba kwa Mkapa, uwanja wake wa nyumbani anapobaita hivyo. Hapa ndiyo sehemu ambapo wanayanga huwa wanakutana na kufanya mipango yao. Hii ni Bwigane TV, endelea kusalia nasi tukujuze nini ambacho mashabiki wanacho na furaha ya mashabiki kuhusu siku ya leo. Siku kubwa, siku ya matumaini, siku ya historia, siku ambayo itakumbukwa sana na wanasoka na wadau wa soka barani Afrika kwa ujumla. Mimi ni Ismail Mshana, twende tukazungumze na shabiki tuone nini ambacho anacho siku ya leo na furaha yake ni ipi. Mna salamu yenu inaitwa Tabulele.
La!
Tabulele.
La!
Tabulele.
La!
Umejitokeza hapa, nini ambacho kimekuchagiza kuja hapa siku ya leo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, ni furaha kubwa kufika hapa. Nimekuja kula supu ya mtani. Supu ya mtani tamu, asikwambie mtu. Nimekuja kula supu ya mtani. Baba, goli 5. Kwanza goli 5. Ng'ombe watano wanatoka kwa mtani mwenyewe. Aliahidi mwenyewe. Kila goli atatoa ng'ombe mmoja, na wale ng'ombe anawatoa huku wanaumia. Natoa ng'ombe lakini naumia, ng'ombe zangu mimi zikaniumize. Mtani ndo katoa ng'ombe nyingi, Bwana Makonda.
Bwana Makonda mtani katoa kombe nyingi. Yule sio mtani, yule ni kiongozi kajaribu kusapoti soka.
Wakati anasapoti soka, lakini huyo huyo ni mtani, si mshabiki wa Simba yule.
Tukirejea Simba wanasema wao wamewahi kuwafunga goli nyingi kipindi kirefu mwaka 77 Abdalla King Kibadeni Mputa ndio mfalme kipindi hicho. Mwaka msimu wa 2012 2013 mnakufa 4-1 kwenye Azam Sports Federation Cup, lakini hakukuwa na sherehe kubwa kama hizi. Maana yake ni kwamba Simba wamezoea kuwakanda nyie nyingi, ndio maana kitu cha kawaida. Baada ya nyie kufungwa 5 mmefanya sherehe, kwa hiyo ni kitu kigeni kwenu, sivyo
Sio kitu kigeni. Kwanza nataka niwaambie kitu kimoja na watahadharisha mashabiki wa Simba, wale ambao umri umekwenda namba ya 90, yani wale watu wazima wazee mliokuwepo miaka hiyo, sijui Yanga anafungwa goli 6, mkabishane na wazee wenzenu. Sisi vijana ambao miaka hiyo hatupo, mimi sijazaliwa, sijaja duniani, unakuja kuniambia mimi umenifunga goli 6 nilikuwepo? Kawaambia wazee wenzio.
mwananchi? Lakini
Ndio mimi sikuwepo. Sasa mimi nasherehekea sasa hivi ambapo nimemkanda Simba goli 5. Wakati ambapo msemaji anatambulisha wachezaji kwa mikwala mizito. Yaani wanasajili kwa fujo, yani kama wanatukomoa sisi kumbe wanajikomoa wao. Wewe wachezaji wote karibia 11 umesajili, wameingia wawili kwenye mfumo. Wewe unaona timu hiyo?
sasa hapo hapo kwenye sajili wanasema Che Fondoh Malone, dunia, timu ya dunia yoyote anacheza. Leandro Wiro Sumba Onana, Tanzania na Afrika, timu yoyote anacheza. Kwa maana hiyo akitoka Simba akija kwenye timu yenu, huenda Pacome au Stefano au Maxim pia tukamkosa akaingia Leandre. Kweli
Baba, mpira sio mdomo. Mpira sio wa maneno, mpira ni vitendo. Chukua wachezaji ambao wana deserve kukaa kwenye timu yako. Wale wachezaji wote walio, huyo Che Fondoh Malone, si ndio ukuta, msemaji kasema ukuta umepitisha upepo. Ule ukuta umepitisha upepo ule. Kwa hiyo ni beki ambaye ameruhusu magoli mengi barani Afrika kuliko beki yoyote. Mpaka sasa hivi Simba amecheza ameruhusu goli ngapi? Mpaka sasa hivi Simba karuhusu goli nyingi. Che Fondoh Malone kule alikotoka klabu bingwa ameruhusu magoli mengi. Kwa hiyo sio beki ambaye unaweza ukasema kwamba huyu umkompene yule pale. Yaani ukiniambia nichague kati ya Ninja na Che Fondoh Malone, namchagua Ninja.
Abdalla Shaibu huyu kipindi kile alikuwa anakula kadi nyingi.
Shaibu huyu. Huyu huyu ambaye yuko bondeni huko anakiwasha, hujasikia mambo yake huko?
Nimesikia yupo kwenye kikosi cha muda mfupi cha ligi ambayo yuko.
Ndio basi yule ni bora sana kuliko hata Che Fondoh Malone. Kama mnaweza mfuateni mkavunje benki kama hela mnayo.
Tukimalizia tu tunaona Yanga yuko CAF, Group D yuko Medeama, yuko Ahly, yuko Sierra Belouizdad, mpo nyie wananchi. Group ni gumu. Namna ambavyo unatizama kikosi chako, matumaini ya kutoboa yapo?
Yaani kama nilivyotoboa shirikisho, natoboa na hii hapa.
Kabla hujaenda mbali, wanasema shirikisho ni kombe la losers, walikuwa watu wabovu kama hao ambao mlicheza nao.
Hakuna mbovu. Hakuna mbovu mjomba. Yaani nikwambie kitu kimoja.
Malumo unakumbuka yuko wapi sasa?
Marumo alishuka daraja, lakini Marumo huyo huyo kwenye kutafuta timu bora barani Afrika, klabu bora, Marumo yumo au hayumo?
Sawa.
Yumo au hayumo?
Yumo.
Sasa mimi nikwambie, ili tusitoboe huko, Engineer Hersi astafu leo, lakini kama yupo na ile safu yake ya nyuma ile, bwana, hakuna raha kubwa kama kuongozwa na vijana wadogo. Hebu muangalie pale Engineer Hersi, kijana mdogo mbichi kabisa. Hebu muangalie Arafati, Mbichi kabisa yule maskini ya Mungu. Mwangalie Ally Kamwe, mwangalie Priva. Yaani sisi tunaongozwa na safu ya vijana, wale watu wazima wako nyuma kabisa kule, hawataki kuonekana. Lakini hapa katikati tuna safu ya vijana machachari kwelikweli. Yaani akija na kitu kinaenda. Tabulele. La, tabulele. Yaani hiyo tabulele kabla ya kuingia kwa mtani amemwandalia, hadi kamwandalia. Kamwandalia tabulele ili akimuweka tabulele hiyo hapo imeenda mjini. Au unasemaje?
Kwenye mafanikio ambayo Yanga amepata misimu ya hivi karibuni, mtu ambaye ni mtajwa zaidi ni Engineer Hersi. Ukipewa nafasi ya kufanya kitu ama zawadi kwa Engineer Hersi itakuwa ni ipi?
Mimi zawadi ambayo naweza nikampa engineer, sina uwezo mkubwa sana. Nitamwombea dua. Mwenyezi Mungu akujalie afya iliyokuwa njema, moyo wa huruma, moyo wa imani, kuwapa furaha wa Tanzania milioni kadhaa wanaoipenda Yanga. Si jambo dogo, si haba. Unahangaika ulali kwa sababu ya wananchi. Unapambana juu chini, unakwenda huku na huku kwa ajili ya kuitafuta furaha ya walio wengi wananchi.
Kizinga,
Tunakuombea dua. Naam baba. Naam baba.
jana tuliona kwenye mitandao ya kijamii rais wa Yanga Engineer Hersi alikuwa na Rais Motsepe, lakini pia alikuwepo rais wa FIFA, lakini pia alikuwepo Moise Katumbi wa TP Mazembe.
Naam. Naam. Yes.
Na kwenye mazungumzo yao ilionekana rais wa Yanga akimwonyesha rais wa FIFA zile boom, kwa maana ya
Goli 5 ndio.
hiyo. Kwa upande wenu unadhani imepokelewaje na jamii ya soka hapa nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla?
Kwanza tumeipokea kwa watu tofauti tofauti. Mimi binafsi nimefurahi. Yaani amewaonyesha kwanza wale mliokuja kuwashangilia na kuwatajataja sana siku ya ufunguzi, wale kwetu ni watoto wadogo Simba. Na ndio maana alivyouliza Engineer Hersi akamwambia wale watu wako tumewapiga boom. Umeona bwana? Sasa lile swala lililoonyesha engineer alichokionyesha pale, kuna watu mpaka wamepata pressure. Ingia kwenye peji ya Mheshimiwa Mwana FA, naibu waziri, amesema hayo mambo ya kwenda kututangaza sisi huko inabidi kesi ifunguliwe haraka sana.
Naibu waziri.
Tuna kikao na wewe. Bwana.
Na kuna shabiki mmoja niliongea naye akasema kwamba kama mama aliweza kumaliza swala la Faisali na Yanga, basi aingilie kati na hili swala la utani, kwa sababu anasema sasa wananchi mnakoelekea mnavuka mipaka sasa, sio utani tena. Wewe unasemaje?
Mimi nasema waliacha hivi hivi. Unapopata utani kutoka kwa mtani, unakujenga kiakili, unakujenga, unaumia. Ukitaka kulijua hilo, rais wa heshima wa klabu ya Simba Mo kasemaje? Kwamba ukimya nao ni jibu. Kwa nini amesema hivyo? Acha tuwazodoe akili wasogee, kwa sababu hata kile kipindi sisi tunahangaika tulikuwa hatupendi mafanikio yenu, lakini injinia akasema kwa sababu hawa watu wanakwenda wanafika hatua misimu minne Simba anakwenda kafu, anaingia group stage, anafika mbali. Sisi roho inatuuma, lakini kutokana na kwamba tuna watu wanatamani kutufikisha mbali, alivyokuja kupata mamlaka Engineer Hersi akaanza hatua moja baada ya nyingine, na unaona mipango aliyofanya. Mimi nikwambie kitu kimoja, kuwa na mtu mwenye akili kubwa kama engineer mnatoboa. Na mimi nakwambia tusipoleta hapa kombe la kafu hilo, mimi sijui kwa sababu gani. Kwa sababu engineer amefanya vitu vikubwa sana. Umeona, jambo la kwanza alisema kwamba vile vitu ambavyo havitakiwi kukaa ndani ya klabu anaviondoa kabisa.
Kama vitu gani ambavyo wewe mwenyewe ulihisi havitakiwi kuwa ndani ya klabu?
Vitu ambavyo havitakiwi kuwa ndani ya klabu. Anayetafuta wachezaji ndani ya klabu ya Yanga ni nani?
Engineer Hersi mwenyewe ndiye mpambanaji,
Engineer Hersi cheo chake ni kipi?
sio rais wa Yanga.
Rais wa Yanga. Pale Simba kuna mtu mmoja mzungu alimsajili kwa ajili ya kutafuta wachezaji, anaitwa nani yule? Unamkumbuka?
Scout yule namkumbuka, ni scout.
Scout.
Mambo ya Ulaya, mambo la bara ya Europe, wanaenda kutafuta uchezaji.
Sasa mambo ya scout huku kwetu sisi hatunayo. Yule bwana aliwapiga, na hivyo ndo vitu ambavyo sisi hatuvitaki. Alimleta Sawadogo. Sasa wale watu wa vile ndo watu ambao wanakwenda kuharibu matumizi yale ni matumizi mabovu ya klabu. Ya fedha, matumizi mabovu. Unamleta mtu kama yule anakula mshahara mkubwa, pesa nyingi, lakini hakuna anachokifanya, anakuletea mtu ambaye hafai. Unafanyaje? Ni hasara au sio hasara hiyo?
Tabulele, tabulele, tabulele.
La. La. La.
Asante kwa nyakati yako.
Bwana tunashukuru sana. Kula supu, kula supu. Wewe umekula supu?
Tayari supu tayari.
Umeshakula? Safi. Wacha tuendelee kula supu.